Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa sababu ya muda na mimi naongelee suala la vyeti. Suala la vyeti imekuwa ni vikwazo ama imekuwa ni kikwazo kikubwa sana. Unakuta mtu analalamika, mimi nimechelewa kupata cheti. Nani kachelewesha? Kwa hiyo naombeni sana wananchi wenzangu, tukisha kujifungua tu tukimbilie kutengeneza vyeti ili kuepusha ule usumbufu. Akina baba wahimizeni akina mama waje wawaandikishe watoto vyeti, tusisubirie mpaka muda ukachelewa. Ni kweli kwa wale ambao wamechelewa kujiandikisha vyeti vya kuzaliwa kuna gharama na kuna muda, kuna gharama kama 42,000 hivi, ni lazima uweze kuzilipia, na kuna awamu kwa awamu. Ukiwahi kuandikisha cheti na mapema utalipia 3,500, huna pingamizi hapo. Lakini kila ukichelewa na pesa zinazidi kupanda. Naombeni sana tuhimizane kwa hili. Lakini chengine, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni hili suala la vyeti feki. Kwa kweli jamani, naombeni sana tusipendeni mteremko. Mteremko uko vipi? Mimi nataka cheti cha kuzaliwa, unaambiwa halete 20,000. Ukishatoa 20,000 unatengenezewa cheti bila kujua kama kile cheti ni kiko sawa ama kile cheti hakiko sawa. Basi kwa huu usumbufu ambao wananchi wa wilaya Micheweni mumeupata, tutaandaa taratibu. Wale wote ambao wanajijua kama mimi hichi cheti nimepeleka maeneo nikaambiwa kama hichi cheti ni feki, basi orodhesha jina lako kwa sheha wako husika. Andike jina lako, andika namba ya simu, sheha ataleta ofisini na sisi tutaandaa taratibu. Tumbe hoye!